Mdada mrembo huyu ambaye unamwona kwenye picha, binti mrembo mdogo, amezaliwa mwaka 91, ameuawa kwa kuchomwa na visu, tuseme kisu cha shingoni, kwenye ziwa pamoja na kifuani. Na naweza nikasema kiukweli muuaji hakuwa ameonekana kwa sababu marehemu tu alipiga kelele na watu wakawahi eneo la tukio, wakakuta tayari ameshajeruhiwa. Japo kuna baadhi ya watu wanasema waliona watu wawili ambao ndo walofanya hilo tukio, lakini si unajua inapotokea jambo kila mtu anakuwa anasema la kwake. Kwa hiyo bado yani haijajulikana kwa sababu hakuonekana huyo mtu ambaye alikuwa anafanya hivyo. Lakini kwa mujibu wa ndugu, kuna mtu anamuhisi ambaye alikuwa na mahusiano na marehemu, wanamuhisi inawezekana yeye ndo alofanya hilo tukio, kwa sababu marehemu alikuwa na mtu wake, alikuwa na mpenzi wake. Alikuwa na mpenzi wake walikosana. Baada ya kukosana na mpenzi wake akawa na mahusiano na huyo mtu ambaye wanamuhisi, ambaye baada ya kuwa na mahusiano naye, baadaye alivyorudi yule mpenzi wake wa kwanza, marehemu alimuacha huyu ambaye alitokeza baadaye. Sasa alivyomwacha akarudi kwa yule wa kwanza, inavyosemekana huyu bwana hakupenda huyu ambaye aliachwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi wanasema, kuna visa vingi ambavyo alishamfanyia. Kuna kipindi inasemekana kwamba marehemu alishakuwa na mtu wake kwenye nyumba ya kulala wageni, yule bwana alienda pale alimpiga afu akakimbia. Nyingine aliingia kwenye dirisha la chooni nyumbani kwao akampiga tena marehemu huyo mtu huyo ambaye wanamuhisi, halafu akakimbia. Sasa ndio kama mtu ambaye wanamtuhumu, inawezekana kabisa kwamba yeye ndo amefanya mauaji hayo ambayo yametokea. Na mazingira ambayo wanasema marehemu kifo kilimkuta, alitoka alienda kununua vifaa vyake kwa sababu marehemu ni fundi. Kwa hiyo alienda kununua uzi sijui pamoja na lining, alikuwa anashona nguo. Kwa hiyo wakati amerudi ndo akamwambia kwamba fulani amekuja kukuulizia, ambaye ni mpenzi wake, sasa amekuja kukuulizia. Kwa hiyo wakati anatoka akasema, wakati anatoka anamfuata huyo mpenzi wake, inavyoonekana alikuwa anajua mwenyewe na mpenzi wake wanaenda kukutana wapi. Sasa kabla hajafika kuonana na mpenzi wake, inaonekana ndo alikutana na huyo muuaji katikati. Lakini sio maeneo ya mbali na nyumbani kwao, ni katika mazingira ya hapo hapo mtaani, yani mitaa hiyo hiyo ambako anaishi. Yani haikuwa mbali kabisa na nyumbani, kwa sababu hata wakati anapiga kelele, kwa mujibu wa dada yake anasema alisikia sauti. Alisikia sauti ya ndugu yake mara ya kwanza, akasikia mara ya pili, ndo akatoka kukimbia, na walipotoka kukimbia ndo akamkuta tayari yuko chini, damu zinamtoka. Sasa msikilize dada ambaye yeye ndio kati ya watu wa kwanza kwanza kukimbilia, yani sauti ilipokuwa inatokea ni yeye.
Alikuwa ametoka, aenda alienda dukani, alivyorudi akaweka vifaa alivyokwenda kununua, ameweka ndani, akapata salamu kwamba nani, yani ni mtu wake ambaye kama ni bwanake anaishi naye, alikuja kumuulizia. Sasa kuja kumuulizia, akawa amekwenda kumsikiliza. Baada ya kwenda kumsikiliza kama dakika 3 au 4, mimi hapa nimekaa pale jikoni nikasikia kelele. Hey, yani kelele ni kali sana. Sasa nikasema huyo sio Nyangeta. Nainuka. Nainuka nikasikia kelele ya pili. Hey, mama nisaidieni. Mimi natoka mbio. Nimekwenda pale barabarani pale kwenye mnazi, namkuta ameanguka chini. Ameloa damu. Kuna mkaka ametokea nyumba ya pili kule, anasema huyo kuna wakaka wawili wamemchoma kisu. Na kuna mkaka mwingine ndo ambaye alikuwa bwana wake naye ametokea kwa pembeni. Tukasema tumsaidieni basi tumpeleke hospitali. Kweli tukamchukua, tukambeba, akatiwa hana hajielewi. Hana kauli, hana kitu chochote. Anavuja tu damu. Tukatoka naye mpaka hospitali ya Buza pale. Tukapokelewa. Tulipopokelewa akaanza kupata huduma. Katika kupata huduma haongei, hafanyi chochote tena. Akapiga tena makelele. Yaani kama ya kusikia uchungu tena. Basi kelele ile tena tukapata tena kauli nyingine. Baada ya kuenea madaktari sisi yani wanafamilia wote tukatolewa nje, tukawacha madaktari mle ndani. Basi hatukupata taarifa yoyote, mwisho tunaambiwa mtu amefariki. Saa 3:30 naenda kwenye saa 4 usiku.
Alimchoma kisu mara tatu, Cha kwanza alimchoma hapa, alimchoma kingine hapa na kingine hapa. Na shingo inavyosemekana kwamba kama alimvunja ubazi mmoja. Kitendo cha dakika kadhaa tu, ni kitendo cha kutoka hapa nyumbani na kwenda hapo alipokuwa anaenda kukutana na mwenzie. Hapa kati ndo akakutana nayo mambo. Yaani kilichotokea kwamba mdogo wangu ni fundi mshonaji, anashona hapa barazani. Umeona? Alikuwa ametoka ameenda kununua vifaa vya ushonaji, ndo akapita na nyumbani kwangu, maana mimi sikai mbali na. Kwa hiyo alipopita pale, alipotoka kule akarudi huku. Kurudi huku akapata taarifa kwamba hapa, akamwambia simu ilikuwa inaita, Zakaria alikuwa anakupigia, ambaye Zakaria ndo mtu wake, ambaye sisi ndo tunamfahamu. Alikuwa anakupigia. Umeona, baada ya kumwambia kwamba alikuwa anakupigia, akasema basi takuwa nani simu, amekuja hapa kukuulizia, sio kukupigia. Amwambia alikuja kukuulizia hapa, akamwambia basi itakuwa amenipigia simu, simu nimeacha ndani, ngoja nikamsikilize. Akatoka kwenda ambapo yeye anajua alipokuwa Zakaria. Kabla hajafika ndio hilo tatizo limemtokea. Yaani ni hapo nje, sio mbali. Sio mbali kabisa, ni hapo nje wameamua kumzuru tu basi. Taarifa ya msiba, yeye ndio Zakaria alikuja akamnyanyua, kwa sababu huyu ndo alikuwepo mpaka tukio linavyo, mpaka wanambeba wanampeleka hospitali. Zakaria ndo alikuja akambeba yule, wakajumuika hapo akampeleka hospitali. Mimi walinipigia simu kwamba mgonjwa yuko hospitali. Mimi naliomba jeshi la polisi. Naomba jeshi la polisi na serikali yangu. Rais wangu Magufuli, kama unanisikia, mdogo wangu ametendewa kitendo cha kinyama sana. Kitendo cha kinyama sana. Amekufa kifo kibaya sana. Kitendo cha kuja kumuua tena nyumbani. Yaani imeniuma sana. Naomba serikali, naomba inisaidie. Huyu mtu apatikane, kwa sababu kitendo cha yeye kuwa nje, kuwa huru, hatujui alimzuru kwa sababu gani. Alimzuru yeye ni nani? Ana kusudio gani? Marehemu ameacha mtoto. Mtoto ambaye marehemu ndo alikuwa anafight kwa ajili ya kumsomesha. Mimi binafsi uwezo wa kuendelea kumsomesha yule mtoto sina. Umeona? Jeshi la polisi linisaidie wapate mtu mtuhumiwa akamatwe. Mpaka sasa hivi sina amani kwanza. Kwa hiyo ninachokiomba kwa serikali ama jeshi la polisi na Watanzania ambao watanisikia, kwanza kabisa, kwanza wanisaidie huyu mtuhumiwa akamatwe. Halafu kingine ambacho nilikuwa nakiomba kwa Watanzania, Watanzania wenzangu wananisikia. Mtoto tayari ameshakatishwa masomo. Mamake ndo alikuwa kila kitu. Mamake ndo alikuwa msomeshaji wa huyu mtoto. Mpaka sasa hivi inabidi mtoto asimame kusoma. Mimi binafsi sina uwezo wa kusema nitamsomesha, nitampeleka Stabela. Mtoto amesimama kusoma kwa sababu ya tukio ile ambalo limetokea. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba Watanzania wenye mioyo, wenye imani zao, wasikatishe ndoto za mwanangu kama zilivyokatishwa. Mtoto wangu anisaidie apate kusoma. Wanisaidie tu mwanangu asome. Mtoto ana miaka 9 yupo hapa sasa hivi yuko darasa la 3.
Baadhi ambayo ameshayafanya
Kusema kwamba sisi tunasema huyu aliopiga simu kwamba mimi sikuridhika vile visu nilivyompiga, sijaridhika navyo, nitaka nimvunje. Huyo ndo tuna wasiwasi naye na tuna uhakika naye ndo aliomuua Nyangeta, kwa sababu mara ya kwanza kamfuata hadi ndani Nyangeta huyo huyo akawa ameenda kwenye mambo yake, akamfuata hadi gesti, kapanda kupanda juu, akamzukia mtu Nyangeta kapigwa mle ndani.
kwa sababu ya matukio alikuwa anamfanyia.
Huyo mtu wake alikuwa ameadiana naye, anatoka kukoga, akamkuta bibie yuko hoi bintabani, kimekupata nini?
Tayari damu zinamtoka.
Jibu hana. Baba watu ndo alivyobeba akapeleka hospitali, lakini aliyempiga hakumjua. Huyo huyo amemfuata mpaka nyumbani, dirisha la chooni kaingia ndani nyumba.
Lakini mwenyewe kasema jamani.
Sisi tunaishi wanawake watupu. Kwa hiyo yule mwanamume amekuwa kama tayari ameshajua kama humu nyumba hii haina mwanamume, na ndio
Nenda nyumbani.
Na kwenye simu kajitapa, kwa tukio hili pia kajitapa.
maana akawa anatawala, anakuja anaondoka, anakuja anaondoka. Leo mpaka kaamua kumuua, na kweli alikuwa na hakika kwamba mimi Nyangeta lazima nimuue, na kweli kamuua. Akisema anasema kabisa, mimi leo jamani nitakuja kufa kwa sababu ya 1 2 3. Huyo huyo namtaja. Marehemu alikuwa hamtaki, anamuua kwa sababu hamtaki. Nyangeta alishamkataa yule. Kamkataa kata kata. Sasa kwa nini unikatae na hela zangu unakula? Tatizo ndio lilikuwa hapo. Lakini Nyangeta alikuwa hana mawasiliano naye mpaka hiyo juzi anaua, namba yake ipo. Kaanza yeye ndo mtu wa mwisho kuwasiliana naye, na message ziko kibao kwenye simu, ila simu ndio iko kituoni.
Ndo alipiga sababu kuna simu ikaita. Nikamwambia Nyangeta simu inaita, akanambia huyo mimi siongei naye, achana naye. Sasa nimekuja kuelezea wengine wakanambia huyo ni katika kwa anavyojinadi ndo huyo ambaye ndo alomfanyia tukio. Mwenyewe akawa apokea, anasema mimi siongei naye.
Mimi ni mdogo wa marehemu, kutoka yeye ndo mimi. Unaona huyo Zakaria ni mpenzi wake ambaye alikuwa naye kipindi chote. Alafu katika kugombana gombana kwao, katikati akatafuta mtu. Alivyotafuta mtu, yule mtu baadaye akamuona muelewi, akaamua kuachana naye. Sasa yule mtu akakasirika, kwa sababu gani huyu ameniacha? Ndio alipoanza kumfanyia visa, akimkuta njiani anampiga, akimkuta njiani anamshikia kisu, rudiana na mimi kama hutaki na kuua. Yule anaambia sawa, tumerudiana, baadaye anakuja anamkataa. Kwa mpaka mwisho wa siku yeye ndo alikuwa akimpigia simu marehemu huyo dadangu ambaye anamuomba msamaha, pia anamtumia na hela na nini na nini amsamia, lakini dadangu alikuwa hataki kabisa, ana mawasiliano na simu zake apokei. Kwa hiyo ndo katika kumuinda winda, wakati dadangu anaenda kuonana na mtu wake, yeye alikuwa labda kuna sehemu amejibanza. Kwa kabla hajafika kwa yule mtu, yeye ndo kufanyaje? Akaamua kumshambulia, kumuua, kama vipi tukose wote. Tatizo ni kuachwa. Tunaomba jeshi la polisi litusaidie kumkamata huyu mtu, kwa sababu huyu mtu ndo tunamuhisi amefanya tatizo kutokana na matukio yake ya nyuma alikuwa akiyafanya.
Lakini hata hivyo inasemekana huyo mtu ambaye wanamtuhumu alipiga simu kwa mpenzi wa marehemu ambaye familia ndio inamjua, lakini pia alipiga simu kwa shemeji. Na alipopiga simu kwa mpenzi wa marehemu alimwambia kwamba vipi huyu anaendeleaje, kwa sababu hata huyo mtu mwenyewe anamtuhumu haishi mbali, yani ni watu ambao wanafahamiana. Kwa hiyo alipiga simu akamuuliza kwamba vipi huyu anaendeleaje, kwa sababu wakati tukio limetokea hata huyo mpenzi wa marehemu alisaidia kumbeba huyo binti kumpeleka hospitali. Kwa hiyo akanauliza anaendeleaje, kwa hiyo yule akamwambia hajambo, nimemrudisha nyumbani. Lakini kumbe wakati huo huyo binti alikuwa tayari ameshafariki. Kwa hiyo akasema nilikuwa nataka leo nimvunje miguu yake, nilikuwa nataka nimuue kabisa. Ndio maneno ambayo huyu mtu anaomtuhumu alisema hivyo kwa bwana wa marehemu, ambapo ilibidi atoe taarifa kwa watu wengine na wajaribu kumvuta kwamba aende sehemu fulani, lakini inavyoonekana alishtukizia. Sikiliza kama hapo anavyoelezea.
Aliwasiliana na mume wangu na rafiki wa mume wangu. Akawa anasema kwanza aliwasiliana na huyo ambaye Zakaria mpenzi wake na dada yangu. Ndio aliwasiliana naye akampigia akanamuulizia kuhusu dadangu marehemu kwamba huyo mtu vipi, anaendeleaje? Yule Zakaria ambaye mpenzi wake dadangu akajibu nimempeleka kwao, akamficha. Ambapo mdolo kwa dadangu ameshafariki. Hiyo ni asubuhi yake. Kushana alivyompigia akamjibu kwamba nimempeleka kwao, yeye ajambo, akamuongopea hivyo. Akamvuta akamwambia njoo niko maeneo kwalulenge huku da safari hapo, da safari ba Kiombo. Sasa alivyomwambia hivyo yule Zakaria ambaye mpenzi wake dadangu akamchukua mume wangu akamshirikisha na rafiki yake mume wangu wakaja huku. Hiyo sehemu aliotaja huyo mtuhumiwa. Walipofika huku yule kuna sehemu inaonekana alijificha. Kwa alivyofika pale akampigia akamwambia mbona umekuja na watu? Mshana? Wao walivyoona wamekuja na watu, kama kuja watu mimi siji. Basi ndio yule Zakaria ana pikipiki. Akapanda pikipiki yake akaondoka. Yule mtuhumiwa tena akamwambia yule Zakaria, mbona watu wako waliokuja nao umewaacha hapa baa, kwa sababu yule mwanamume wangu mimi na rafiki yako alibaki pale baa ili wamsikilizie atatokea wapi amkamate. Kwa ndio hivyo, hao tena wakarudi, lakini katika simu akawa anajitapa kwamba ningemvunja miguu, mdao alikuwa juu kama ameshafariki. Nitaka nimuue, anasema nitaka nimuue, ningemvunja miguu, nitaka nimuumize. Ndio jinsi ilivyokuwa.
Lakini baada ya hapo nilitoka na baadhi ya ndugu kuelekea eneo la tukio. Kiukweli sio mbali sana na nyumbani kwao. Na mpaka mimi nimefika hapo ni damu tu za marehemu zilikuwa zimefukiwa hapo. Wakawa wanazifukua kunionyesha yani kwamba eneo ambako tukio la mauaji limetokea.
Elezo kuna mtu ambaye alikuwa anatokea huku, yeye ndo alisema kwamba huyo kuna watu wawili ndo walomchoma kisu, lakini na yeye alikuwa hawajui.
Alomchoma kisu, lakini huko alosema hata kumjua.
Kwa hiyo tu yani yeye tukio alikuwa analiona kwa mbali. Baada ya kudondoka chini, watu walivyokimbia, akasema huyu wamemzuru watu wawili ndo watakuwa wamemchoma visu.
Hawapo mle watu. Hebu ngoja nijaribu kumuulizia hapo.
Labda sijui na majirani kidogo.
Na usiku giza sana hapa.
Na hamna kiza cha hivi yani. Na hapo tena
Na wapi kule?
huko baada ya kunyanyuliwa hapa sasa kwenda kuwekwa kutafuta usafiri. No.
Barabarani kabisa.
Yaani barabarani center kabisa.
Mchungu.
Ni binti mpambanaji, tunaweza tukasema ni malkia wa nguvu mwenyewe, alikuwa ni fundi, lakini pia alikuwa ni mama ambaye alikuwa analea mtoto wake, ambaye alikuwa anamsomesha shule nzuri ya gharama. Alikuwa mwenyewe amejitahidi maisha yake, anaishi kisasa, japo yuko kwenye familia ya kawaida, lakini alikuwa ni msichana ambaye alikuwa anajitahidi awe na maisha yake mazuri tu na alee mtoto wake vile ambavyo inatakikana, yani vizuri katika hali hiyo ya upambanaji wake. Lakini ndo hivyo, mama amefariki, mtoto ndo hivyo amebaki yuko mwenyewe.
Marehemu alikuwa mpole, mchangamfu, mtu wa watu, sio mkorofi, yani mtu ambaye alikuwa hapendi ugomvi, hapendi kuona watu hata wakikosana. Umeelewa? Mimi namfahamu marehemu yani kama dada yangu. Nimeishi naye muda mrefu, namfahamu vizuri. Marehemu alikuwa anashona hapo nje hapo, ndio sehemu yake ya kazi.
Binti mrembo kama huyo ndo tayari maisha yake yameshakatishwa namna hiyo, ndoto zake zimezimika kama hivyo, mtoto amekosa mama kwa staili kama hiyo. Lakini hapa bado wanaume wanaonekana ndo chanzo, au niseme mapenzi yanaonekana ndio chanzo cha mauaji, na wanaume ndo wamekuwa wameshindwa kabisa. Sijui kwa nini mara nyingi mwanaume anakuwa hataki kuelewa somo anapoambiwa basi na mwanamke. Wanaume inabidi ifike kipindi muogope Mungu na muelewe. Yani inapofika kipindi mwanamke akiwa anakuambia hakuhitaji wewe, hakuhitaji, usilazimishe, usitaki kumuoa, usitaki kumuumiza, usitaki kumkomesha. Yani unajua kuna mwingine hata kama hataki kumuoa mwanamke basi atataka kumkomesha, kumuumiza. Yani yule mwanamke apate tabu tu kwenye maisha yake, eti kwa sababu kwa nini amenikataa, kwa sababu amekukataa. Yani isiwe hivyo. Ikifika kipindi mwanaume ukikataliwa, basi endelea na maisha yako mengine. Mbona wanawake wako wengi tu. Ikifika kipindi kama huyo amekukataa, endelea mbele na maisha. Mbona sisi wanawake huwa inafika kipindi mwanaume anakukataa, tunaendelea mbele na maisha yetu, na inawezekana ukaenda huko ukafungukiwa, yani mambo yakawa mazuri tu, Mwenyezi Mungu akakuonyesha mtu ambaye anastahili kwako. Kwa hiyo na nyinyi wanaume ikifika kipindi yani kama mwanamke amekukataa, jaribu kuelewa kwamba huyu hanitaki. Usifosi, ukifosi matokeo yake ndo kama haya. Sasa hapo ulipo wewe unayotuhumiwa au wewe ambaye umefanya tukio hilo la kuua, unaishi kama digidigi saizi, unaishi unajificha, unaishi tena una amani, na mwisho wa siku ukae ukijua kabisa kwamba sheria ina mkono mrefu itakukamata tu. Umenielewa? Jamhuri lazima izae na wewe, yani itapambana tu na wewe mpaka ikupate na sheria ifuate mkondo wake. Mwisho wa siku unaenda kumalizia maisha yako gerezani, kitu ambacho kidogo tu, kwa sababu kama ulikuwa unamwona tayari hakutaki, yani ingekuwa iwe basi. Lakini tena wanaume nyinyi tena, ukiona mwanamke tena ameshakwambia hakutaki, wewe unaona kwamba itakuwaje, kwa nini anitaki? Ikifika kipindi mtu hakutaki, hakutaki, ukilazimisha kwanza mambo hayawezi kunoga. Mapenzi gani ya kulazimisha? Mambo hayanogi. Sana sana kama una pesa zako mtu atazila, matokeo yake mtu utapata hasira kama hivyo, unaenda kufanya mauaji. Wanaume mjirekebishe. Ikifika kipindi mwanamke hakutaki, basi nenda katafute mwanamke mwingine. Wanawake wako wengi siku hizi wazuri. Sawa, kuna usemi unasema mapenzi yana nguvu kuliko breakdown, lakini ikifika kipindi ushinde moyo wako, ongea na moyo wako, sema na Mungu wako. Mbona wanawake wanaweza? Wanawake malkia wa nguvu, wanapambana, wanaingia ulingoni na maisha yanaenda. Kuna watu ambao wanawaacha wanawake vibaya kwa roho mbaya kama wanaume, lakini mbona wanawake wanaweza, wanahimili na maisha yanaendelea. Kwa nini nyinyi wanaume ndo majasiri? Wanaume ndo mababa, ndo kichwa cha familia, mnashindwa, mnafanya mauaji. Why? Wazungu wanauliza jamani. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu na usiache kusubscribe.